Guys, kuna vitu zingine huwa zinashangaza. Sababu wakati huo umeoleka mahali, umeona yenye umeona hapo, umetoka na watoto wako ama na mtoto wako, unaamua kuenda kuanza maisha na huyo mtoto wako. Una hustle na mtoto, unalala nje, unalala njaa, unalala kwa vichaka, unafanya mambo mengine, wengine huwa wanafanya mambo mengine hata yenye hawezi semeka duniani, lakini Mungu anajua, sisi wanadamu hatujui. Wanafanya mambo mengine yenye haifai sababu ya watoto, ili tu mtoto akule, alale, avae. Wakati unapofanya hizo vitu zote, mtoto amekuwa mkubwa, hata mtu apigi simu. Unajua hakuna siku mtu atazaa peke yake, hakuna siku mwanamke atazaa peke yake, hakuna siku mwanaume atazaa peke yake, ni lazima wawe wawili. Wakati unaachia mtu mmoja mtoto, unaachia mwanaume, unaachia mwanamke. Mtoto amekuwa mkubwa, kama ni kusoma amesoma, amefika mahali penye mama alitaka afike, ama mahali penye baba ameona mimi hapo ndio mkono wangu imefika. Aya, sasa mtu ashakuwa mkubwa, mwanaume mkubwa, saa hiyo wewe mama akili zako timamu kama mtupatupa, unataka kuanza kutafuta mtoto. Ama wewe mwanaume mkubwa unataka kuanza kutafuta mtoto na akili zako timamu. Tena watu wa boma wameanza, oh, tutakulaani usiporudi, tutakufanya nini. Hawakumbuki umetaabika na huyo mtoto wakuja polepole. Kama ni mwanaume ametaabika na huyo mtoto, kuja polepole. Mwanaume, mwanamke kuja polepole. Kama ni mwanamke ametaabika na huyo mtoto, kuja polepole. Sababu tu watu wao wamesikia saa hii mtoto ako na kazi, wamesikia saa hii sijui wherever. Wanaanza kutafuta mtoto, oh, mtoto wetu, usipotuletea mtoto tutakulaani, oh, tutalaani mtoto, tutafanya namna gani? Mbona wakati mtoto alikuwa anasumbua, ako mdogo, anakunya, hana pampers, hana nini, ulikuwa wapi? Saa hii sasa wameanza kutaka mtoto. Nimeona huyu Goliati wanapigania saa hii, sababu wanajua ugoliati wake utampeleka mbali na utampea manufaa. Saa hii ameanza kutafutwa, oh, tutakulaani. Nyinyi washosho wa mama, nyinyi watu wa boma, mlikuwa wapi wakati huyu mama ametaabika na mtoto wake? Labda ameoleka na huyo mtoto mahali pengine, ametusiwa matusi yote yenye hata yeye mwenyewe akihesabu haezi akamaliza hesabu yake. Hata akichukua aweke kwa gunia hawezi akamaliza kuhesabu, hata kuweka kwa gunia, hata magunia zitaisha. Lakini saa hii wameanza, mtoto wetu, usipotuletea mtoto wetu tutamlaani. Mbona laani namna gani na mwenyewe hata amepita kulaaniwa? Ona ako miaka 24 na ni mrefu, amepita hata miti. Sasa huyo mtafika wapi kulaani? Mtafika tu kwa kidole kubwa, hata kama kabla mjafika kwa mguu mmechoka. Goliati wetu acha aendelee, Mungu ambariki na urefu wake.